Viatu zingine hatari hatari, akitembea unaweza dhania ni paka inalilia maziwa. Unanielewa? Alafu sasa pale kanisani wewe ni mchukua, umekaa hapo kwa kiti sawa. Dada Jeni yuko hapa anaimba ile wimbo, kuna makofi leo nyumbani mwa baba, anasema kuna mateke, akirusha teke na amevaa miniskirt, unaona nini? Usiseme juu unajua. Sasa sisi hatuwezi kukubali maneno kama yale msikitini. Msikitini wanawake wanakaa peke yao na wanaume peke yao, unanielewa? Na sisi msikitini hatuwezi hudhuriwa na mwanamke, kwa sababu mwanamke ako na sheria zake, na Biblia imefundisha wanawake wote wasihubiri. Lakini rafiki yangu wewe, unaona wanawake wamefungua makanisa, wanapinga. Hebu sikiliza Biblia venye wanaipinga. 14:34 Wakorintho wa kwanza. Pastor, sikiliza wanawake wa Kristo venye wanapinga Biblia hadharani. Wanawake wanaofungua kanisa wote ni wapinga Kristo, kwa sababu Kristo amesema wanawake wasihubiri, wanawake wafunge kitambaa kichwani, wanawake wasishuke nywele, wanawake wasivae rongi, lakini wote wanapinga. Teremka 34.
14 14:34 34 nasema hivi mwalimu wangu, wanawake
Ndiyo Pastor, sikiliza rafiki yangu, hiyo Karoli imetaja vizuri tena, inasema wanawake
wanawake wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruksa kunena,
ndiyo safi safi. Kwanza wanaambiwa wanyamaze kabisa, kwa sababu hawana ruhusa katika kunena kanisani wanawake. Teremka.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo, nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Torati safi. Sasa sikiliza rafiki yangu Karoli, mwanamke yoyote akitaka kujifunza neno lolote
na wawaulize waume zao,
aulize bwana yake, si ajifanye ati yeye ni mkubwa kuliko bwana yake. Teremka.
waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
Safi. Teremka.
maana ni aibu mwanamke kunena kanisani, maana ni aibu mwanamke kunena kanisani.
Rudia tena. Kufanya nini?
Wamesikia.
Mpe maiki. Kumbe Biblia inasema ni marufuku mwanamke kufanya nini?
Kunena kanisani.
Lakini si unaona mpaka sijui mnamuita Margaret, si mnamuona na kanisa yake. Kwa hivyo yeye anakuwa mpinga nani? Na wapinga Yesu wote wanaenda wapi? Na Biblia ikasema mwanamke akishindwa kufunga kitambaa anyoe nywele akae hivyo. Hiyo ameruhusiwa. Lakini kushuka nywele Biblia imekataa. 2:8 Timotheo, pastor. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi kabisa. Tena Wakristo wakikubali kufuata Biblia hatuwezi kuja kuweka hizi spika hapa. Hamna. Sasa tutaweka za nini na hao wanafuata Biblia?
2:8 Timotheo,
Teremka.
mkumbuke Yesu Kristo.
Timotheo wa kwanza au kwa wa pili?
Timotheo wa kwanza 2:8.
Ndio. Ehe.
Nimeifikia mwalimu wangu, inasema hivi 2:8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Safi. Biblia inasema Karauli, wanaume ndio yaani wanaume ndio waongoza ibada, si mambo na mwanamke. Sasa mwanamke akiwa na siku zake zile za mwezi atakuhubiria nini na yeye ni mchafu?
Asubutu.
Atakuhubiria nini wakati yeye ni mchafu? Yeye ni mchafu, hafai kukuhubiria, lakini wanajaza mabenchi kanisani, na Biblia imesema mwanamke yote akiwa na siku zake akae nyumbani, tena hata asiguzwe na bwana yake. Teremka.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Safi. Safi. Safi.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja.
Ndio. Kwa mavazi mpe maiki. Unajua mavazi ya kujistiri kama ile Waislamu wanavaa sawa, hiyo ndio Biblia inafundisha watu wavae.
Hapana,
Mimi nataka tu nikuulize kitu kidogo tu. Mwanamke wa Kiislamu akiwa amevaa venye anavaa sawa, na Mkristo amevaa miniskirt ama trouser, wewe utatamani mgani? Kuwa mkweli, kuwa mkweli rafiki yangu. Unaona sasa, ndio maana yake wanaambiwa wote wavae nini? Mavazi ya kujistiri. Unanielewa?
hatuelewa.
Sasa wewe unaweza enda kwa soko uchukue mandizi imetolewa ngozi na kuna yenye iko na ngozi.
Hapana.
Utakula yenye iko na ngozi ndio ujitolee mwenyewe. Mpe maiki ateremke. Ehe.
Inaendelea na kusema hivi.
Ndio.
Nilikuwa nimetoka hapo mwalimu, nimenogewa.
Wajiteremkie mavazi ya kujistiri, ndio.
Inaendelea na kusema hivi, Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ndio. Safi. Safi. Wewe mkarauli, Biblia inaambia wanawake wasishuke nywele, teremka.
wala kwa dhahabu na lulu
Yaani kujipodoa marufuku, teremka.
wala kwa nguo za samani,
Hiyo mi si me what I have, mini skirt marufuku, teremka.
bali kwa matendo mema, kama ipasavyo mwanamke wanaokiri uchaji wa Mungu.
Safi. Safi. Mpe.
Anayo.
Umefika 11. Hebu mpe amalize kwanza, kuna kitu hapo. 11 inasemaje?
Haya, 11 anasema mwanamke
Ndio. Inarudia tena Karauri, mwanamke.
mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ndio. Safi. Kila unaona habari hizo, mpe maiki.
Anayo,
Si mwanamke akuje hubirie watu, hiyo ni marufuku, na hiyo ni wao wamejipea tu, wala hiyo si maneno ya Mungu, na hakuna mwanamke yote atahubiri aende paradiso, lakini mwanamke yote atatii bwana yake ako na paradiso. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unasemaje sasa? Tuende tukaswali kama Bwana Yesu, uvae kanzu, yaani wewe uende paradise ukakunywa supu. Hebu mpe huyo mwingine kidogo tumsalimie, tuende masaa ya kuswali naye ndio hiyo.
anayo.
Hebu mpe.
Tuna dakika 2 3.
Ndio, mpe huyo. Rafiki yangu, nimesikia ukisema Yesu ni mwana wa nani?
Sema. Mwana Mungu.
Asante. Kati ya Mariamu na Mungu nani alizaa Yesu?
Mariamu.
Asante. Mariamu ni mwanadamu, ni Mungu?
Mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Za binadamu.
Kwa hivyo Yesu alipozaliwa na mwanadamu akakuwa mwana, sio nani?
Mwanadamu. Sio Mungu.
Kwa sababu Mungu sio mtu, sawa?
Eh.
Na Yesu ni mtu, sawa?
Eh.
Sasa Yesu angekuwa ni mwana wa Mungu angekuwa kama Mungu kadogo, lakini yeye ni mtu, sawa?
Eh.
Hawezi kuwa mwana wa Mungu, na yeye amesema. Unasemaje tumuulize Yesu kama ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe, si ni kweli?
Eh.
Ama nani anafaa kutuambia kama Yesu ni mwana wa Mungu? Si ni Yesu?
Yesu.
Wacha tumuulize. Wewe Yesu, ulipokuwa duniani ulikuwa mwana wa Mungu ama mtoto wa Mariamu? 26:62 Mathayo, kama charani pastor.
20
26:62 Mathayo.
26:62 Mathayo, nimeipata mwalimu wangu.
Wakuulizwa ni Yesu, wakuulizwa tu ni Yesu, kama wewe ni mtoto wa Mungu au si mtoto wa Mungu, kwa sababu kinachozaliwa na mwanadamu ni mwanadamu. Teremka.
22 36.
Ndio nimesema 26:62.
Aya 26:62, bado niko hapo mwalimu wangu. 26:62.
Pastor.
Haya 62 nasema hivi mwalimu.
Ndio.
Nimeipata nasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno hawa nakushuhudia nini?
Kisha ndio. Ndio. Nasema neno. Safi. Safi.
Lakini Yesu akanyamaza.
Akafanyeje? Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, kwa Mungu aliye hai, kama wewe Kristo wa Mungu.
Akamwambia na kuapisha, utuambie ndiwe mwana mpe.
Anayo.
Rafiki yangu, kumbe Yesu yuko mahakamani, anaulizwa atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani.
Mungu.
Kwa hivyo majibu ya Yesu ndiyo ya kweli, sawa?
Eh.
Hebu sikiliza Yesu alijibu nini wakati aliulizwa kama yeye ni mtoto wa Mungu.
Inaendelea na kusema, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Ndiyo. Wewe safi. Ndiyo. Sasa sikiliza Daudi, Yesu anawasema, nawaambieni Daudi, tangu saa hii Daudi safi,
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
akifanyeje? Mpe. Kumbe Yesu anasema ni mwana wa, si mwana wa nani?
Adamu. Wa Mungu.
Kwa hivyo wewe kutoka saa hizi unajua Yesu si mwana wa Mungu, ni mwana wa nani?
Adamu.
Sio wewe, ni Yesu amefanya nini?
Amenena.
Si wewe, kwa sababu Yesu anasema hivi 17:4 Mathayo. Hebu isikilize hiyo vizuri. Ndio.
17:4. Kitabu ni cha Mathayo.
Pastor.
17:4 nasema hivi, Petro akajibu akamwambia Yesu.
Ndio. 17:4.
3
Tatu kuanzia tatu.
17:3. Inasema hivi, 17:3 nasema, natazama
na uzima wa milele.
Ndio.
natazama.
Mathayo.
Yohana
Mathayo.
Niko Mathayo, twende Yohana
Mimi nataka Mathayo kinachozaliwa na Roho 19:4.
19:4.
Ndio.
Aya
Kilichozaliwa ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili.
19:4
4. Ndio.
inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake.
Aha. Safi. Ndio. Safi. Safi. Teremka. Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Kwa hivyo Yesu, Mungu anatuambia Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, na Mariamu alikuwa mwanamke, si ni kweli?
Kweli.
Alikuwa mtu. Sasa akizaa Yesu si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mariamu, sawa? Usinyang'anye Mariamu mtoto, rafiki yangu. Unasemaje? Unasemaje Daudi? Kwanza hata Daudi alikuwa Muislamu.
Sina neno.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Saa ngapi?
Sasa hivi.
Bila kulazimishwa na mtu?
Lazimishwa na mtu.
Uislamu ni maneno mangapi? Mawili peke yake. Kuamini tu Mungu ni mmoja na kuamini manabii wote. Na ukikuwa Muislamu lazima uamini Yesu. Usipomwamini Yesu bado hujakuwa Muislamu. Lakini unaamini Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu na si mwana wa Mungu.
Mtume wa Mungu.
Alitumwa na Mungu na aliumbwa na Mungu kama we.
Kama mimi.
Yaani tofauti yako na Yesu, Yesu ni mtume tu, lakini ni mwanaume kama wewe. Hiyo tu. Hata Musa ni mwanaume kama wewe, lakini ni mtume wa Mungu.
Wa Mungu.
Si ati walikuwa tofauti, alizaliwa penye ulizaliwa. Isipokuwa Musa na mtume hawakunyonya maziwa ya mama zao. Unanielewa? Lakini ni wa sasa kusilimu ni maneno mangapi?
Wa Mungu. Wawili.
Mimi naona mrefu anatamani sana, ngoja akupe tu shahada twende msikitini tumalize. Na wewe saa hizi ukishasilimu rafiki yangu, unakaa huyo mtoto mdogo, hebu muangalie huyo. Ako na dhambi huyo mtoto? Ana dhambi. Hivyo ndio unakaa sasa hivi ukishatoa shahada. Unakuwa msafi, unaanza kuhesabiwa upya makosa yako kwa sababu ulikuwa unatenda makosa na ujui. Sasa unaanza kuhesabiwa juu juu.
Najua.
Hebu sikiliza shahada hapa alafu tuende msikitini mara moja. Na wewe Karauli unasemaje? Hebu mpe Karauli kwanza huyu. Wewe Karauli unasemaje rafiki yangu? Haulazimishwi na mtu. Uislamu hakuna kulazimishana. Hakuna kulazimisha. Ni kwa hiari yako. Unasemaje, uko tayari?
Bado.
Aha, hakuna kulazimishana. Ukitaka una karibu sawa. Mpe huyu asilimu tuende msikitini.
Huyu yuko bado kwenye uzima wa milele.
Utaramba hilo rahabu Isa ama tumpe huyu?
Ameshashika maiki na kuja huko.
Njoo, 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 njoo.
Wewe njoo hapa.
Wacha nishike.
Ushalamba maiki.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpatie kipaza sauti.
Ushalamba maiki wewe.
Wewe ulisilimisha jana, wacha nipate hizo sababu. Naam, mpatie kipaza sauti. Muonyeshe mkono wa kulia, wa kushoto shika maiki, wa kulia kidole cha shahada shika hivi. Utarudia maneno yenye nitatamka nyuma yangu. Sema bismi,
Bismi,
sema bismi lai
bismi, ra,
lahi
bismillahi
rahman rahim
rahman rahim.
ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha illa lahu wa ashhadu
ilaha illa lahu wa ashhadu anna
anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah.
Rudia kwa Kiswahili tafsiri yake. Nasema, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi hakuna
Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mungu mmoja tu, nayo ni Allah.
ila Mungu mmoja tu, Nayo ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mtume Mtume Muhammad
ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa
wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu, ni mtume tu kwa wana wa Israeli.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu, ni mtume tu wana wa Israeli.
Hapo umeingia katika dini ya Uislamu. Imebaki kitu kimoja, jina tu, kuchagua jina. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anatuambia tukishajisalimisha kwake tunachagua jina jipya yenye iko na maana mzuri. Kuna majina mingi, so unajua umekaa na Uislamu, unaweza chagua jina gani? Kuna jina Ibrahim, Adam, Hassan, Musa, Isa, Suleiman, Yakub, Zakaria, Daud. Hiyo ni mitume tu.
Moha
Muhammad sio Moha. Ukisema Moha, hiyo iko na tafsiri mbaya.
Muhammad
Anaitwa Muhammad.
Muhammad
Tulipata jana Muhammad, tena leo tumepata Muhammad wa pili. Sasa chenye kimebaki, ukiingia katika Uislamu ukuwe tayari kupata elimu, upate elimu sawa
tayari.
sawa. Tutaenda na wewe msikitini kuonyesha namna ya kuswali, namna ya kutoaza, halafu utaonyesha namna ya kusoma. Naam, kuja upande huu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na kesho Uislamu na ambao si Uislamu, Wakristo wote tuhudhurini katika mkutano inshallah. Tumemaliza muhadhara, tunaelekea katika nyumba ya ibada kutekeleza ibada. Sisi wote tunashukuru watu wa Njiru,
Njiro kwa kutusikiliza.
naam, na kutukaribisha kwa moyo mkunjufu. Mwenyezi Mungu auongoze, aupatie njia ya haki muweze kupata inshallah. Kwa hayo yote tunashukuru kwa kusema alhamdulillah bini'mati tatimu saliyati, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Rabbil alamin. Wabillahi
Tunaelekea kufanya ibada inshallah.
tawfiq. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.